Kaduguda kapambana we, wako walomdhihaki, wako walomtusi, wako walofanya hivi. Imagine katika Simba zote hizi Kaduguda kapenya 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 kapenya, mwenyekiti tena kipindi cha Neema kudadadeki. Huyo ndio Mungu, huyo ndio Mungu, huyo ndio nani? Mwenyezi Mungu. Leo anatuongoza sisi. Angalia Mungu alivyokuwa na shani yake. Yeye akiwa katibu, mwenyekiti dalali, walipigania upatikanaji wa kiwanja hiki. Yametokea kutokea, kumbe Mungu alikuwa ameshapanga wakati wa utambulishaji wa uwanja huu, mgeni rasmi na mwenyekiti awe Kaduguda. Namuona Mungu, namuona Mungu. Kaduguda baba, wewe umeandikiwa na wewe ni mja wa rehema. Vita yote unashinda, wewe unashinda. Na hii dalili kubwa, una subira sana. Anatufundisha kaka yetu huyu subira. Mimi amenifundisha vitu vingi sana kwa matukio yaliyotokea ubwana mpaka kuwa mwenyekiti leo. Kuwa mwenyekiti wa Simba sio mchezo, sio kitu cha mchezo mchezo. Muulizeni mzee Dalali, mwenyekiti wa Simba, tena Simba ya Neema Al-Maula. Ah, njoo mwanangu, Mwina Mohamed Seif Kaduguda, Mwina Mohamed Seif, Simba wa nini? Simba wa nini? Wote Simba wa nini? Njoo baba, na kesho tunakusimika rasmi. Ah, Mwina Mohamed Seif Kaduguda. Ila ngojeni jamani, si watu wa Kigoma tumeishika Simba maana hapa Kaduguda, hapa Shabalala, hapa mimi. Ah, Kigoma oye!
Simba! Simba! Awali ya yote nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha leo tukaweza kukutana hapa kwenye jambo letu hili la kihistoria. Leo ni siku ya furaha kubwa kwa wanasimba wote wa nchi yetu hii ya Tanzania. Lakini vile vile baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru wageni wote waalikwa, wanachama wa Simba Sports Club na mashabiki wote mliohudhuria hapa na wadau wengine wa Simba. Shukurani vile vile naomba niwape wakurugenzi wote wa bodi, wachezaji wote wa zamani na wageni wote waalikwa waliohudhuria hafla hii. Shukurani za pekee naomba ziende kwa mwekezaji wetu, mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club Company Limited, Mohamed Gulam Abbas Dewji au Mo, kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Nadhani kuna eneo ambalo nitalisema ni nini anatarajia kuifanyia Simba hadi aifikishe katika kiwango cha kimataifa. Kwa maelezo mafupi kabisa, sipendi kuchukua muda wenu. Leo tunaandika historia nyingine, na napenda niwahakikishie wana Simba wote kwa Kaduguda kukaimu nafasi ya mwenyekiti hamtajutia. Mimi kama nilivyoeleza wakati wa uchaguzi, mimi sio msomi, mimi ni mwanazuoni. Mwanazuoni ni zaidi ya msomi. Nimepata cheti cha awali cha kufundisha mpira, nimepewa na TFF. Cheti cha pili nimepewa na kamati ya Olimpiki ya Ujerumani. Nina diploma ya kufundisha mpira kutoka katika chuo maarufu duniani, Hungarian University of Physical Education. Nimefanya advanced course ya kufundisha mpira, nimepewa na shirikisho la soka la Afrika. Nina leseni ya shirikisho la soka la Afrika ya kukaa kwenye benchi.
Nina cheti cha utawala wa michezo kutoka Kamati ya Olimpiki ya Dunia. Vyeti vyangu nikivibeba siwezi na inabidi ni kodi guta. Mimi ni gwiji wa mpira, kwa hiyo wanachimba hamtajutia. Naomba mniamini, mnipe nafasi niwafanyie kazi ya kumshauri Mohamed Dewji ili tujenge Simba ambayo katika eneo la Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara, unapotaja TP Englebert Mazembe, unapotaja Mamelodi Sundowns, uitaje sambamba na Simba Sports Club. Twende huko ambako wenzetu walipo, tuachane Yanga gaga, Simba gaga. Haya yamepitwa na wakati. Mpira sasa hivi ni pesa, sio bla bla. Kwa kipindi cha uongozi wangu wa uwenyekiti nitajikita zaidi kwenye umoja wa wanasimba, kwenye utendaji kazi na uchumi. Hatuwezi kuchukua ubingwa wa Afrika kama hatuna furusi, haiwezekani, tutakuwa tunajidanganya. Kwa hiyo maana yake nimemshauri mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, na kwa bahati nzuri ni msikivu, ni msomi, amesoma katika vyuo vinne maarufu barani Amerika. Mohamed Dewji ni msikivu, ni msomi, amekubaliana na ushauri wangu. Matawi yote ya Simba kuanzia leo, kuanzia sasa tunafanya uhakiki. Haya matawi hatutapenda tena yawe vyanzo vya migogoro, yawe vyanzo vya blabla na majungu. Tutapenda yawe ni soko ready made la bidhaa za Simba Sports Club ili kuinua uchumi wa Simba Sports Club. Tunataka kwenda kisasa, badala ya kusema Simba itatufanyia nini, tunataka matawi yafanye kwa ajili ya Simba Sports Club. Sasa Mo amenipa salamu, matawi yote yatakayohakikiwa yatapewa viwango, tutawatangazia hapo baadaye. Kwa hiyo matawi yawe ni vituo vya uchumi wa kuingiza mapato kwa Simba Sports Club, hilo la kwanza. Lakini matawi hayo yawe ni maeneo ya kupunguza umasikini kwa vijana wa kike na wa kiume na wengine wote wenye juhudi na watakaofuata mipango wafanye biashara. Mkijiunga katika vikundi kwenye matawi yetu, Mo Dewji yuko tayari kukopesha bajaji, kukopesha boxer, Sani LG kwa kupitia matawi ili kuondoa na kupunguza umasikini miongoni mwa wanachama wa Simba Sports Club. Hii ni fursa kwa wale wanaopenda kujihangaikia. Mo Dewji oye! Simba oye! Simba! Nimalizie kwa kusema haya mnayoyaona leo ni ahadi ya mwenyekiti wetu wa bodi, na haya hayako katika mzigo aliyoahidi kuweka kwenye akaunti ya Simba Sports Club. Hii ni pesa yake mfukoni. Mapenzi yaliyoje wana Simba! Nilikuwa nahojiwa EFM juzi, nikasema mimi nikimwachia Mama Sefu 10,000 ya mboga, nikirudi jioni akanilisha bamia na nyanya chungu, ugomvi mkubwa kwa 10,000 tu. Huyu anatoa zaidi ya milioni 1,000 zake, hadaiwi na Simba kwa mapenzi yake. Lakini bado watu wasiokuwa na mapimo, watu wasiokuwa na shukurani wanabeza. Tukimwenzi huyu utu, Kaduguda siku hizi kanunuliwa bwana. Ndio fikra za watu wenye mawazo potofu.
Haiwezekani mtu anafanya mambo mazuri alafu msimuenzi na kumheshimu. Simba we! Haya ndiyo mambo miaka na miaka Simba tulikuwa tunayahitaji. Uongo kweli? Uongo kweli? Haya, huko tunakokwenda mambo mazuri yanakuja kama Vodacom wanavyosema.
Wakati sasa tambo za watani wa jadi kuelekea pambano la watani wa jadi Januari 4, 2020 zikiwa zimetanda kila kona, lakini pia timu hizi zinakabiliwa na michezo ya kukamilisha mwezi Disemba, lakini pia mwaka 2019 ambako watani hao wa jadi wakati tambo zao zikiendelea zikiwa zimeanza kushika kasi, kaimu mwenyekiti wa Simba Mwina Kadiguda ametahadharisha Young Africans kujipanga kuelekea kwenye mechi hiyo, kwani kipigo kiko pale pale na wao kama Simba tayari wako kwenye maandalizi. Sasa hii ni moja kati ya tahadhari inayokuja kipindi hichi ambacho wekundu hawa Msimbazi Simba wakiwa na kocha mpya, lakini pia wakiwa wamejipanga zaidi katika kuhakikisha pia kuelekea kwenye mchezo huo watani wa jadi ambao umekuwa na presha kubwa sana kwa Tanzania, lakini pia miongoni mwa michezo ama mchezo unaoleta hisia karibu za baadhi ya Watanzania ambao ni wana Simba na wasio wana Simba, wana Yanga na wasio wana Yanga. Baadhi yao wote wamekuwa wakiunganika kwa pamoja, wasiolifahamu soka, wanaolifahamu soka, wengi wao wamekuwa wakiunganika katika pambano hili katika kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja wanaona ni kwa namna gani pia kwenye pambano hili la watani wa jadi wanaweza wakapata upande ambao utashinda, wengine wakiwa ndo wanazi kabisa, wale mashabiki vindakindaki ambao wamekuwa wakishirikiana kwa pamoja na kwa karibu zaidi katika kuhakikisha kwamba wanayakiniza na kuweza kulijaza dimba la taifa la jiji la Dar es Salaam, ambako moja kati ya pambano kubwa zaidi kwa Tanzania ni pamoja na pambano la Simba na Young Africans kwa miaka nenda rudi. Timu zote hizi mbili ni Kongo nchini. Simba ikianzishwa mwaka 1936, Young Africans ikianzishwa mwaka 1935, wakipishana mwaka mmoja tu kwenye kuanzishwa kwao. Hao ndo watani wa jadi kweli kweli ambao hadi kwa upande wa mashabiki wengi wao husababisha hadi kuingia kwenye vilio, kwa maana kwamba kulia kwa ajili ya pambano hili pale timu moja inapofikia kupata matokeo ambayo wengine upande wa pili hawakustahili ama ilikuwa tofauti. Kumbuka pambano la mwisho la watani wa jadi lilopigwa Dar es Salaam msimu uliopita 18-19, Simba alifanikiwa kushinda kwa ushindi wa goli 1-0 ilikuwa kambani na Meddie Kagere MK14 ambaye paka sasa bado yupo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na atahusika kwa asilimia kubwa inshallah katika mchezo huo kwa watani wa jadi ambaye pia ni amekuwa ni tishio kwa ama ni adui pia kwa lango la wapinzani, hasa kipindi hichi ambacho Young Africans wanaingia kwenye migogoro ya baadhi ya wachezaji kusitisha mikataba, ikiwa ni pamoja na stahiki zao kutokuwekwa sawa ama bayana, ikiwa ni pamoja na kutokulipwa kwa zaidi ya miezi mitatu, kitu ambacho kimesababisha kina Balinya, kina Lamine Moro kuweza kusitisha mikataba wao, wakitajwa pia kina David Molinga Falcao naye pia ni miongoni mwa watu waliositisha mkataba, lakini pia akianza mapema pia kuweza kumsajili mchezaji mwingine Tarek Saif ambaye tayari ameshatua nchini na huenda dakika yoyote wakamalizana, na tukashuhudia pia akitangazwa kunako dirisha dogo la usajili linalofunguliwa Disemba 16. Simba itakutana na Young Africans mwakani 2020 Januari 4 katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam, mechi ambayo inatarajiwa kuwa ya aina yake kutokana na timu zote mbili zimekuwa zikitengeneza pambano la kipekee kwa Tanzania, ikiwa ni pamoja na tension, lakini pia maandalizi, tambo na mengine mbalimbali. Timu zimekuwa mara kwa mara, zingine zikisafiri katika mikoa ya mbali kwenda kujiandaa, lakini sasa Simba wakiwa tayari wana uwanja wao kwa kwamba Bunju B pale kuna viwanja vya Simba Mo Arena viwili, nyasi bandia, nyasi asilia. Je, watavitumia katika maandalizi ya mchezo huo watani wa jadi ama kipi kitakachofanyika? Tashuhudia pia tambo hizi za watani wa jadi, wengine wamekuwa wakielekea Morogoro, wakielekea Kigoma na kwingine kote. Maandalizi yamekuwa yakifanyika hivyo. Kadiguda amewapa tahadhari Young Africans na kuambia wamalize migogoro yao mapema ili waepuke kukutana na kichapo cha maana watakachokutana nacho, kwani wao Simba tayari wamejiandaa. Amewaomba wawe na tahadhari, kwani wao wanazidi kujipanga, na akiwaomba endapo wakiwafunga wasije kusema sababu tulikuwa na migogoro wala nini. Wakubali matokeo na waone kama wamefungwa na klabu kubwa kama Simba ambayo ilikuwa na maandalizi, lakini pia wasiingize migogoro yao ndani ya matokeo watakayoyapata kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, ambako hii ni tahadhari inayokuja mapema kipindi hichi ambacho pia Simba wamepata kocha mpya, anamzungumzia Sven Vandenbroeck ambaye tayari ametangazwa na CV zake zimewekwa bayana, ikiwa ni pamoja Na kwa kiasi gani mengine yamekuwa yakiendelea kwenye taarifa zetu mbalimbali na ambazo zimeendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote kwa kina zaidi, tukitazama kwa kile ambacho kimechukua nafasi kote, lakini pia tukitazama kikosi hichi kwa pande zote mbili, Simba pamoja na Young Africans, ambalo ni pambano la watani wa jadi ambalo huli kama nilivyokuambia linavuta hisia karibu. Namnukuu hapa Kaduguda kidogo: tunaomba wenzetu wajiandae vizuri, kwani sisi tuko katika maandalizi kabambe. Ni vyema wakamaliza migogoro yao haraka ili baadaye wasijeleta visingizio kuwa wamepoteza kwa kuwa hawako vizuri na walikuwa na migogoro. Hili linakuja mara baada ya maandalizi kadhaa wa kadha kuanza, Simba wakijiandaa na mchezo wao dhidi ya Lipuli, lakini pia dhidi ya KMC wakijiandaa na michezo pia michuano ya FA, nazungumzia Azam Sports Federation Cup, na baada hapo pia akiunganisha na maandalizi ya mchezo wa watani wa jadi ambao utachezwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Simba wakiingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu nzuri kabisa kupata matokeo katika mchezo wao wa mwisho na watani hao wa jadi Young Africans kunako dimba hilo hilo la Taifa, matokeo ambayo waliyapata pia kwa ushindi wa goli 1-0, ambayo goli lilifungwa na Meddie Kagere dakika za 70 na ngapi, 72 pale, ambako ulikuwa ni mchezo pia wa kuvutia ambao ulileta karibu pia hisia za mashabiki, tambo za huku na kule. Lakini kuelekea katika pambano hili la Januari 4, mtazamo wako ni upi? Unadhani timu gani na uwezo wa kushinda katika mchezo huo? Lakini pia vigezo ni vipi? Simba wana nafasi gani katika mchezo huu? Young Africans wana nafasi gani katika mchezo huu ambao pia umekuwa ni moja kati ya michezo kama nilivyokuambia, wanapokutana viongozi wakubwa, wale wadogo, wote kwa pamoja, viongozi wa serikali wa ngazi za juu, wale ambao wanashabikia timu hizi zote wakionyeshana tambo, lakini pia kila kitu kienda sawa, ambao pambano hili limepangwa kuchezwa mwakani mapema kabisa Januari 4. Yaani tunapofungua mwaka mpya unasalia siku mbili, baadaye siku ya 4 linapigwa pambano lenyewe la watani wa jadi ambalo litakuwa ni pambano lingine linaingia kwenye historia na kuweza kuandikwa pia katika mapambano ambayo huenda yakawa ni stable na yenye maana zaidi. Simba wanaingia katika pambano hili wakiwa na kumbukumbu nzuri sana. Ya kwanza ikiwa ni kumbukumbu ya wao pia kuweza kuwa na uwanja wao, kwa kwamba watakuwa wanacheza katika mchezo huo wakiwa na taarifa kichwani mwao kwamba wana uwanja wao kule Bunju B wa Simba Mo Arena, mmoja nyasi asilia, nyingine nyasi bandia. Lakini pia wanaingia katika mchezo huu wakiwa na kocha mpya msaidizi pamoja na kocha mkuu Sven Vandenbroeck ni kocha mpya mkuu wa Simba ambaye tayari ametangazwa. Lakini pia Selemani Matola ni kocha mpya wa Simba msaidizi ambaye naye pia ametangazwa siku chache kabla ya kocha mkuu kutangazwa, na tayari mazoezi yameanza rasmi na wameyasimamia kwa pamoja, licha ya Vandenbroeck kutokuonekana sehemu ya kuongoza mazoezi hayo kwa siku ya kwanza. Selemani Matola akionekana kwa kiasi kikubwa kukisimamia ama kuwa sehemu ya usimamizi wa mazoezi ya wekundu hao wa Msimbazi, lakini wanaingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu hiyo nzuri sana. Lakini pia wanaingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu njema kabisa pia ya dirisha ya dogo la usajili ambalo litakuwa tayari limeshakwisha kufanyika, kwa maana kwamba linafunguliwa Disemba 16, siku chache kutoka sasa, na baada ya hapo wataingia katika mchezo huo labda wakiwa na mchezaji mpya, lakini Young Africans wanaingia kwenye mchezo huo pia wakiwa na wamewaacha baadhi ya wachezaji kwa kusitisha mikataba wenyewe kwa kutokulipwa stahiki zao, wakiwemo kina Balinya, Lamine Moro anaotajwa, David Molinga na wengine mbalimbali ambao huenda walikuwa wanadhaniwa kwamba wangeweza kuwa msaada mkubwa kwa upande wa Young Africans kunako pambano hilo la watani wa jadi ambalo litapigwa katika dimba la Taifa, dimba kubwa kabisa linalobeba zaidi ya watu attendance 60,000, ambako kwa kiasi kikubwa hicho ni kitu ambacho pia mwalimu wa Simba ama kocha mpya wa Simba ameonekana kuvutiwa nacho kwa aina ya mashabiki ambao wamekuwa wakijitokeza kuyakiniza ama kuishangilia Simba, na hicho ni kitu ambacho pia amekizungumzia cha awali kabisa kabla ya kuzungumzia lolote. Lakini pia katika pambano hili la watani wa jadi, Simba wanaingia wakiwa na kumbukumbu nzuri ya mazingira mazuri ambayo yametengenezewa na club ya mishahara yao, lakini pia upande wa pili ukiwa ni tofauti kabisa, lakini pia wana kumbukumbu njema kabisa. Wanaingia kwenye pambano hili ikiwa ni moja kati ya mapambano ambayo alishia kuyazungumzia aliyekuwa kocha wa timu hiyo Patrick Aussems Uchebe, lakini wanaingia kwenye pambano hilo bila kocha huyo ambaye tayari ameshakwisha kuondolewa pamoja na msaidizi wake Dennis Kitambi. Kwa hiyo haya ni Ni baadhi tu ya mambo ambayo kwenye pambano hili yatakuwa yanazungumzwa sana naamini, na yatakuwa ndio ambayo yanachukua nafasi kwamba Simba atakuwa na tambo za kuzungumzia uwanja wao mpya kule Bunju B, kwa maana kwamba Simba Mo Arena na mengine mbalimbali. Una nafasi kubwa ya kuweza kuacha maoni yako, nami niko tayari kuweza kuyasoma. Yako baadhi ya maswali ambayo nimeyahoji hapo awali kuhusiana na nafasi ya Simba katika mchezo huu, nafasi ya Yanga katika mchezo huu, lakini nafasi ya timu zote hizi kwenye mchezo huu. Yupi ana nafasi kubwa ya kushinda, kwa nini, lakini pia sababu za msingi ambazo utakuwa nazo nami ukiziandika niko tayari kuweza kuzisoma kuendana na hichi ambacho umekisikia, na kwa kina zaidi umemsikia pia Kadiguda akiweka bayana kuhusiana na hayo kwa uchache. Na baada hapo pia nikakuletea maelezo ya kina kuhusiana na ambaye ameyazungumza, nikimnukuu wakati anasema ni vyema wakamaliza migogoro yao haraka ili baadaye wasijeleta visingizio kuwa wamepoteza kwa kuwa hawakuwa vizuri, walikuwa na migogoro. Haya hawayataki kabisa. Simba wanataka kuziondoa lawama kabisa na kuwapa tahadhari kwamba ya heri wakayamaliza mapema yasije kuwa visingizio kwa matokeo atakayoyapata kunako dimba la Taifa. Nini kinachowafanya Simba kujiamini zaidi? Mimi naitwa Kevin Novat, niko tayari kuyasoma maoni yako, lakini pia karibu uweze kusubscribe channel yetu. Baada hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi ya wale wanaopokea taarifa hizi mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Assalamu alaikum.